Sasa leo tunaweza tukawa na kipindi kifupi au kirefu, sijui, lakini mimi nataka leo, kwa sababu tunamalizia, hata tukimaliza kwa mapema sio mbaya, ili ya kwamba ukaweze kufanya mambo yako mengine. Nataka nikuonyeshe jinsi mtu anapokuwa bado yuko, nikuanzie kule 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 ulikokuwa kabla, na mpaka jinsi Bwana Yesu alivyokufanya ukawa wa thamani, na mpaka kipindi cha leo cha Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha Roho Mtakatifu. Leo andika kwamba ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuseme wote, Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Hey. Maanake kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Yeye ndiyo finalizer. Yeye akawekwa kuwa msaidizi wa yule anayeokoka. Ni jambo la muhimu sana sana. Hatuwezi kusema kwamba kushinda wokovu kule nyuma ulikotoka, no, lakini ni muhimu sana kwa mtu anapookoka ajazwe Roho Mtakatifu. Hapo hata ile miyumbo ya kama mtu anayetaka kupelekwa kuchotwa na maji mara itakapopungua haitaisha, kwa sababu bado tuko duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulipokuwa katika wakati ule wa dhambini, ulivyokuwa ukionekana mbele za Mungu, funika macho. Baba, katika jina lako Yesu, tunakwenda sasa katika hatua ile ambayo imetuleta hapa kwa kusudi la leo. Bwana wa uzima, Mungu, tunakutazamia kwamba uko mahali hapa. Roho Mtakatifu upo hapa tangu tulipoanza. Kutana nasi Bwana. Hawa ni watoto wako wengi sana, katika jina la Yesu Kristo. Kunakuwa na kelele mbinguni na shangwe, mwenye dhambi mmoja tu anayetubu dhambi zake. Hawa ni wangapi? Ni wengi. Bwana wa uzima, wewe ni baba yetu. Tembea pamoja nasi tukamalize vizuri mbele zako, katika jina lake Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninaomba na kushukuru. Sema amen. Bwana wa uzima, yeye alipokuwa akikuangalia wakati ukiwa katika hali mbaya, hali mbaya, sura mbaya ya rohoni, nikasema kwamba ngoja hebu nifundishe kama ninafundisha mtoto wa darasa la chekechea, lakini kumbe ni mtu mzima. Wewe ni wa chekechea, wengine na baadhi yenu hata na wengine ndani humu walio wa zamani ni kama wa chekechea. Nikataka nifanye nikuonyeshe.
Anavyoonekana mtu mwovu mbele za Mungu namna hii ndiye anakuwa na kila anakogeukia ni mchafu, uchafu ule ambao hauwezi kufuliwa na sabuni yoyote. Hivi ndivyo anavyoonekana mtu wa dhambi mbele za Mungu. Hata kama ukijikosha namna gani, hata kama ukisali kila Jumapili, lakini mtu ambaye hana wokovu ni mchafu mbele za Mungu, na uchafu wake hauondoki katika namna zote, una mabaka tofauti tofauti. Hawezi mtu kuwa msafi ambaye ni mwizi, lazima na mwongo hapo hapo, lazima na mambo mengine yoyote yanayoichafua roho yake yako hapo. Ndivyo anavyoonekana mtu asiyeokolewa, na ndivyo ilivyoonekana kabla ya wokovu, na ndivyo nilivyoonekana. Manake nisiseme wewe tu, na mimi nilikuwa katika siku ya uzaliwa nimeokoka, nilikuwa na mimi katika mambo ya ukafiri kabisa, mbaya sana. Tena watu tunachukuliwa kwamba wanajeshi ndio wakorofi wa kwanza, ndio waharibifu, wako dhambini. Lakini nilipoingia kwenye Biblia nikakutana na wanajeshi mengine. Tena jeshi lao wao walikuwa ni jeshi la kuteketeza. Sisi la kwetu ilifika mahali fulani tukaambiwa na Nyerere kwamba bwana, wewe unapigana vita na unapigana na vita. Mwingine akatoka amenyanyua mikono hivi anakuja, yuko anatetemeka hivi na silaha ametupa. Unampiga risasi wa nini? Na yeye anasema kwamba wewe bwana umenishinda, unampiga risasi. Anasema Nyerere, naye ni raia tu. Akasema usimpige risasi huyo, amesha surrender. Unapiga risasi mtu amesha surrender. Unakuta mtu amejificha kwenye kashimo, amejua kwamba nimeshindwa, anapeperusha kabendera cheupe. Manake ni ishara kwamba mimi umenishinda, sitaki tena vita. Sasa tukasemekana sisi ni wahalifu kwa sababu kazi yetu ni kuua. Sio ilikuwa sikuua tu, wenzetu walikuwa wanateketeza. Akifika mahali pa kuteketeza ni kuanzia mbuzi, ng'ombe, kila kitu kinacho kihakikishwa kwamba kimekufa chote. Lakini sisi tulibagua. Yule ambaye alisema kwamba umenishinda tulimwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Baya sana kubaki katika mavazi mabovu yale yasiyofaa. Nguo hii hata ukiifua kwa mavazi, kwa sabuni yoyote haifuriki, ni mbaya sana. Sasa mchungaji akasema no, naleta mkutano wote wenye mavazi machafu yaje yafuliwe hapa hapa, na hakuna sabuni inayoweza kufua mavazi machafu ya rohoni. Ingia rohoni. Ninaposema sio mavazi yako uliyoyavaa haya, vazi la rohoni ndio lililokuwa chafu kwa namna hii, halina sabuni, halina namna ya kulifua, lakini lazima litafutiwe sabuni ambayo italisababisha liwe safi. Ilikuwa ni gharama kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, hiyo ndio kazi iliyo kwa uamuzi wako, kwa utii wako wa rohoni. Mungu akubariki, na mimi nimekuja kukupongeza kwa hilo, kwa sababu ulitii, na ulipoona kwamba umetii na ukaona hufai kuwa katika hali hii chafu hii mbaya, mara moja ulifanya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukalitupa vazi lililokuwa likikuletea uchafu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ni toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ambayo mmefanyiwa toba, mlilitupa. Tena kuna wimbo ningelikuwa nimekumbuka hapo awali, ningelikuwa nimewaambia watafute. Upo wimbo unasema kwamba yatupwe yaliyo ya takataka, halafu yafuliwe kwa damu ya kondoo. Wimbo huo umo kwenye tenzi. Mlitupa huko. Sasa ulikotupa huko usiangalie nyuma tena, kwamba lile vazi langu liko wapi baada ya usumbufu wa maisha haya. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Kwa walio wapya na wale wa zamani, mlilivua lile joho bovu lenye uchafu la rohoni lililokuwa Mungu kila anapoangalia Anaona uzinzi, anaona wizi, anaona uongo, anaona ugomvi, kila anakozungukia anaona uharibifu. Hakuna mahali ambapo aliposhangilia Bwana aliposema kwamba umefanya vizuri. Kwa sababu gani? Uharibifu uko rohoni. Mtu ambaye ameharibika rohoni hasafishiki kwa namna iwayo yote, lakini mpaka pale utii utakapokuwepo moyoni mwake na kuamua kulivua hilo koti bovu na kulitupilia mbali, na unaporudi huliangalii tena kama liko vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala hatulitafutii sabuni tena ya kwamba lifuliwe hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo kazi ambayo umeifanya tangu huko nyuma, na hiyo mimi nakupongeza. Mungu akubariki kwa sababu umelitupa vazi lililo bovu, lililo lenye takataka, lisilofaa mbele za Bwana. Na ukifanya namna hiyo kwa hiari yako ya moyoni, kwa utii wako wa moyoni, Mungu hakuachi hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hakuachi hivi hivi. Lazima sasa utasababisha kitu kingine. Yatupwe yaliyo ya takataka, lakini mtu afunikwe na damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuleta rohoni. Unapoyatupa mavazi machafu huachwi hivi hivi ndugu, unavalishwa tena ili kwamba uonekane safi. Lazima ufunikwe na damu. Ili uwe mtu wa thamani ni yule aliyefunikwa na damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umefunikwa na damu ni mfano wa kumwonyesha mtu ninayempeleka katika ulimwengu wa roho kutoka mwilini. Mtu umevaa uko vizuri, hata kama ukaonekane kwa namna gani, ukili unapotembea unaonekana ni mtu ambaye hata Mungu anapokuja, Mungu mwenyewe anataka kumtafuta yule mtu mchafu. Yuko wapi yule ambaye alikuwa kila nikiangalia naona uzinzi, uchawi, kila ni simuoni, anakutana na damu. Kila anakutana na damu ile ya thamani. Ule uchafu tena hauonekani. Yalishatupwa yale ya takataka, sasa amefunikwa na damu. Ndio wewe na mimi, ndugu yangu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ninakutoa mwilini kukuleta rohoni. Yaondoe mwilini sasa uyapeleke rohoni, ya kwamba umeoshwa kwa damu ya ukombozi ya mwana kondoo ya Yesu Kristo. Hata shetani mwenyewe anapotaka kama alivyozoea zamani kuja kukutafuta akufanyishe yale mabovu, anakutana na damu iliyomshinda hapo kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ndio ilimshinda hapo kale. Damu hiyo ilikuwa inaitwa ni damu ya mwana kondoo, kwa sababu hapo kabla ya Yesu kujitoa afe msalabani, kondoo walikuwa wakifa kwa ajili ya dhambi za watu. Ndio hiyo ikaendelea, avae afuliwe kwa damu ya Yesu, aonekana anatosha kabisa kuingia uzimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ndiyo yanayotusababisha wana wa Mungu tukimbilie kwake Yesu. Kwanza tuone ubaya wa dhambi. Kama umekuja humu ndani hujajua kuona ubaya wa dhambi, chunga sana, shetani atakurudisha huko. Lazima uwe umeshaujua ubaya wa dhambi na ukalivua lile joho bovu ukalitupa huko. Halafu lazima kama ulikuwa umezamiria moyoni, umevalishwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni thamani yako mbele za Mungu. Kila Bwana anapotembelea kukuangalia namna, anakutana na damu ya mwanawe isiyokuwa na hatia, imekuondoa katika hali nzuri mbaya, na sasa uko katika uthamani, unatazamika vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Shika sana ulichokipokea. Bwana amekuthamanisha kwa damu ya mwana wake Yesu. Ule uchafu wa zamani, hata kama wakizunguka kukutafuta, haioni tena ile habari mbaya juu yako, wala shetani hagusi tena, kwa sababu hiyo damu ilimshinda mapema pale kwenye mti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni jambo ambalo ninataka nikupe, na utakapokaa kwa maisha ya kutosha katika wokovu huu, ukiwa umevalishwa vizuri namna hii na Bwana Mungu, hakuachi hivi hivi tena. Bwana Yesu asifiwe. Hakuachi hivi hivi tena. Lazima anataka sasa akuone kwa namna hii hapa. Haleluya. Unaonekana sasa katika usafi, na hili linawakilisha Roho Mtakatifu. Usafi, kwa sababu mavazi ya zamani yale mabovu yameshatupwa mbali, ukavalishwa damu ya thamani, na Mungu akaona ule uthamani akuvalishe joho jingine lile, kila anapopita haoni tena ule uchafu, lakini anaona mtu anayestahili. Mavazi yake yamefuliwa, yanafaa kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni mavazi ya rohoni, yabadilishie uyapeleke rohoni, kwamba mavazi yako ya rohoni yameshafuliwa kwa damu, yameondoka yale machafu, ukavalishwa damu ya Yesu. Hiyo nikasema hatuitupi, hiyo inakuwepo bado. Kwa maana yake ni nini? Pamoja na kwamba umeshatakaswa, umeshakuwa safi, umejazwa na Roho Mtakatifu kama utakavyojazwa leo, lakini mwovu hakosi kuja, hakosi kukutafuta tena. Kila atakapokuja anataka kupapasa, hata kichana atachwara namna, atakutana na damu iliyomshinda hapo kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka nikuambie ndugu yangu mpendwa, mimi huwa nikikutana na kikundi hata kama ni kidogo, najikuta ni kama nina watu 2000. Kwa nini? Biblia imetuambia kwamba ni furaha ndugu mwenye dhambi mmoja atubu, kunakuwa na kelele mbinguni. Hapa tuna watu wengi sana, sisi ni nani tusipige kelele na makofi kwa ajili ya waliookolewa na Bwana? Haleluya! Bwana amewaona ninyi ndio mnaoiweza kuisonga ile njia tuliisema, njia ile ni nyembamba sana, tena imesonga, ni wachache wanaoiona. Wewe umeiona na ndio maana umekuja. Kama tasika sana ulichokipata, ili asije yule mwingine akaja akaitwaa ile nafasi uliyoichukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni ushindi wako, utaonekana msafi mbele za Mungu, yafae kwenda mbinguni mavazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamefuliwa kwa damu ya kondoo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe huwezi kuona, unajiona una gauni, unajiona una pengine na suruali yako imechanika, iko hivi, lakini kwa rohoni ndivyo utakavyokuwa ukionekana mbele za Bwana. Huonekani tena katika mavazi mabovu kama yale ya kwanza. Uko vizuri sana mbele za Bwana. Shika sana hicho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Imeishia hapo. Umeandika kichwa cha somo kinasemaje? Nani cha leo? Ujazo wa nini? Fungua katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ule wa 8.
Fungua kitabu hicho.
Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na mstari ule wa 8.
Anzia mstari wa 6.
Biblia inasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unaporudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Wa 9.
Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ni baada ya Yesu kufufuka. Watu walikuwa bado wana mashaka mashaka. Alipofufuka akakutana nao, mambo jinsi anavyoonekana tu. Hivi Bwana, ndio kipindi hiki ndio kile cha kuwarudishia Wayahudi ufalme wao nini? Asema hiyo si kazi yenu kujua, lakini Bwana atafanya kwa wakati wake, lakini mtapokea nguvu pale atakapowajia Roho Mtakatifu kuja kuyajua yote, hata yale mtakapokuwa mkifundishwa hapa. Roho Mtakatifu ndiye atakayekuwa tafasiri wa maneno yale, na yule ndiye atakayeimarisha roho zenu kukaa katika Mungu daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufuatiliaji wa neno baada ya neno na maswali uwe nayo. Kama unakuwa nalo swali, uliza upate jibu pale, ili kwamba ujue na wewe kumjibu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ilikuwa bado hawajapata ile nguvu, hata ninyi bado hamjaipata ile nguvu. Wale wengine ambao umeokoka juzi, wale wa zamani wanayo, labda kama mtu mwenyewe hafuatilii tu, lakini aliyemfuatiliaji, wale wa zamani wote wamejazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani mtu wa zamani ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu? Wale walio wa zamani hamna hata mmoja, wamejaa. Wewe bado mama. Leo uwe na kiu tu. Leo ndiyo siku yako ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Uwe na kiu. Wanasema kwamba msiwe na wasiwasi, Bwana atawapa msaada mwingine mtakapojazwa nguvu zake. Na Roho Mtakatifu akikujaza, utakuwa huna aibu ya kumsema Yesu mbele za watu. Hiyo ni namba 1. Ile ya kusema unakwenda kushuhudia. Mimi nilikuwa na watu wa namna hiyo. Unajua Bwana Yesu huko amekamata na unyasi. Bwana Yesu anaokoa. Anaokoa. Tumeokoka. Na unamshuhudia kweli uko serious na kwamba huyu mtu aje kwa Yesu. Mara unaangalia huku, unamwangalia, unamuibia, unasemea huko anaokoa, ametuokoa tu yani. Kaza jicho kwake. Kwa nini? Nguvu ya Mungu iko kwako, itakapokuwepo utakaza jicho kwa mtu kwamba Bwana Yesu ameniokoa mimi, nilikuwa mdhambi tu pengine kuliko hata wewe, lakini leo sio yule. Na kama wanakufahamu watasema ni kweli, kwa sababu hakuwa namna ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujasiri utakuja. Jana niliwadokeza kidogo kwamba huwa inakuwa tabu sana inapotokea kwamba labda huyu kuna mgonjwa hapa anatakiwa aombewe, na wewe ndio uliyeokoka, ndio unayeweza kumwombea mtu. Maana yake tumeambiwa kwamba waombe, uwekeni mikono yenu juu ya wagonjwa na watapata afya. Anaambiwa hapo kwa wale waaminio, sio wachungaji, sio maaskofu, wote waaminio wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sasa mgonjwa ndio yuko hapa, mtu ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu, kazi sana kujitosa kwenda kuweka mkono wake, kwa sababu kwanza atahubiriwa na shetani ndani kwamba hebu angalia watu wanaokuangalia, ukiinua macho tu anze kuangalia hivi wa macho namna hii, mengine mazee, Yaani ndio unataka kufanyaje hapo? Utaanza kuona mashaka na hofu, huwezi kuomba, huwezi kujitokeza. Lakini aliye na Roho Mtakatifu atafanya tu, na Mungu atakuwepo pamoja naye. Leo ndio siku ambayo Bwana anataka akatende jambo juu yako, akujie kama wenzetu wanafunzi wenzetu wengine walikaa pamoja mpaka Yesu akafufuka, mpaka anataka kuondoka. Sasa ndio hivi sasa, Bwana, mbona ni kama mbona unatuachaje? Akamwambia msiwe na wasiwasi, yuko anayekuja sasa. Kuja mpokee nguvu zile ambazo zitakuondolea shaka na hofu kwako, na nguvu hizi zitakuja kwa njia hii. Matendo ya Mitume 1. Ama Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 6.
Sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 6, Biblia inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja.
Unasema
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Ishara ya mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha nyingine kama jinsi Roho atakavyokujalia kutamka. Wamekusanyikana pamoja kama hapa, lakini huku akilitafakari neno la Mungu. Roho Mtakatifu haji wakati uko busy na shughuli zako. Hawezi. Uko tu kwenye unashona nguo, mara unataka kujichoma na sindano, eti ukute unanena kwa lugha. Hamna. Mpaka uconcentrate, uwe na busy na Mungu, na rohoni kuwe na kitu cha kiu yake. Hapo ndipo alijikuta kumebadilika, ukaonekana kuna kitu cha tofauti. Kila mmoja ananena kwa lugha ambayo hata yeye haijui. Na hiyo ilikuwa inasababisha ni kwa nini? Kinywa unakiruhusu kiseme maneno, anzia maneno yale ambayo Mungu atakupa, hata kama ni ya Kiswahili tu, hata ya Kigogo. Muombe, mshukuru Mungu. Wengine walifanya kama utaratibu wa kuwa unasema tu asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, lakini hiyo sio kwamba ndio formula. Wewe sema maneno tu yale ambayo Bwana anakupa, tena kwa sauti. Kwa sauti. Ndio maana sisi tukasema kwamba walokole Bwana ni watu wenye kelele. Ndio, hatukatai. Mwaka mmoja tukaenda na baba yetu askofu mkuu kule Mbeya. Alikuwa na utaratibu kila mwaka ahubiri mkutano kule. Nikaenda nikapangiwa mimi kijiji kimoja matata sana. Kijiji hicho kiko mahali penye minuko mzuri, kimezunguka hapo. Kuna Anglikana, kuna Waruteri, kuna Moravian, makanisa matatu tu. Sasa ndio nikaambiwa kwamba sasa kanisa liko hapo la EAG liko hapo, lakini utembee kutoka hapa mpaka kama kule kwenye lami kule, ile la acha lami hii hapa, ile ya kule ya Dar es Salaam, ndio kalikute kamejengwa kwenye kakichuguu hivi, kakanisa kakubwa kamejengwa huko. Nikauliza, kwa nini kanisa liko mbali na watu namna? We baba we, kijiji hiki utakiweza? Yaani, lakini tumeuziwa na mama mmoja kiwanja, anashutumiwa, anataka hata kutunyang'anya kwa sababu tunasemekana sisi ni watu wenye kelele, hatufai. Akasema hivi ni kweli? Kakijiji yako kanaitwa Rugombo. Kuna mtu ametoka Mbeya hapa? Hamna hata mmoja mtu wa Mbeya. Kuna kakijiji kanaitwa Rugombo, kama unateremka kwenda magereza kule chini, pale mwanzo wa lami. Sasa kutoka hapo ndio uende mpaka porini kule, ndio nakwenda ukakakute kakanisa hako. Hey, mimi nikasema hivi ndio hivyo eh. Nikaanza mkutano pale kwenye kiwanja chao cha pale kijijini, katikati ya kijiji. Wakamwendea yule mama, unaona mama, sasa wameanza hawa, tulikwambia watu wenye kelele hapa, kama mtakuwa mnalala sasa hapa, si umewauzia wewe hichi kiwanja hiki?
Sasa kazi kwako. Mama yule amewasikiliza tu. Tena mama alikuwa mjane yule, wamenunua kwa hela. Sasa siku ya mkutano, kabla ya mkutano asubuhi, ni kwenda kuvunja lile kanisa la kule juu, kuleta pale kijijini. Tangu siku ya mkutano wa kwanza tunachimbia miti, tunachimbia miti, tunakwenda kuchukua makuti kule, tunakuja tunaliezeka lile mpaka kufika Jumamosi tukawa tumeweka kivuli. Jumapili maspika yangu nikayaweka vizuri, nikasema kwamba kesho kuna ibada ya kwanza mahali hapa, lete watu wote, wagonjwa wote na wenye shida mbalimbali wataombewa hapa. Nakwambiaje? Kuanzia Moravian wakaja mle, hao Walutheri wakaja mle, wale wa kanisa gani kama makazi wakakalia kale katubanti, wale wenyeji tukakaa karibu, tuko mlangoni karibu na nje huko. Nilihubiri kama mgonjwa wa kichwa ambaye huwa anaanguka anaamka jioni, napigiza gombo. Nakwambia watu walisema kumbe kazi ya Mungu ndio hapa, na kukaanza kazi hapo, makanisa yale yakahamia pale. Akashutumiwa yule mama, yule mama kwa hasira sasa akatoka akatangaza mbele za uongozi wa kijiji kwamba kumbe ndivyo mlivyo sasa wana kijiji hiki. Sasa nilikuwa nimewauzia kipande haka, mnasikia nyinyi walokole, paka huku ni kwenu. Na huku ninawapa, nitayarisheni hela huku. Kiwanja kikawa kikubwa kabisa. Hivi tunavyozungumza ni kanisa kubwa lilishajengwa na watu wanaenda. Ujasiri huo waliupata ni pale baada ya Roho wa Bwana kuajilia juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikualike ndugu yangu mpendwa, wewe yule ambaye ndio mara yako ya kwanza unakwenda kujazwa Roho Mtakatifu, na wewe yule ambaye umekuwepo muda mrefu hujajazwa Roho Mtakatifu, leo uwe na kiu, utajazwa pamoja na wale ambao huwa mnanena kila siku. Leo tena bado iko nafasi yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiuzuie ulimi wako kunena, sema kabisa kwa sauti, tena omba kwa sauti ukimaanisha, huku ukiliitia jina la Bwana Yesu, na Bwana atakufanyia jambo leo leo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushindi uko kwetu na kila jambo litaonekana salama katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame, simama tu mahali pale ulipo,